Kifo cha rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa imeelezwa kuwa ni pengo lisilozibika, viongozi wa Tanzania na jamii kwa ujumla wakimlilia kwa kuonesha mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa la Tanzania. Wasanii wameimba nyimbo za majonzi, hali kadhalika kila mmoja akiwiwa na kifo cha shujaa huyu. Mchango wa hayati Benjamin William Mkapa umeonekana kuwa mkubwa katika nyanja mbalimbali wakati wa utawala wake na hata baada. Na katika upande wa sheria ametajwa kama mfano mzuri baada ya kuanzisha mifumo mbalimbali iliyowasaidia Watanzania kuimarika kimaendeleo na sheria mbalimbali zikitungwa katika utawala wake. Mlimani TV imefanya mahojiano maalum na wanasheria na hapa wanaeleza mchango wake katika tasnia ya sheria.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Hamza Jabir kutoka Avis Legal. Mimi niseme tu kwamba Benjamin William Mkapa nilimfahamu vizuri na kuna mambo mengi mimi kama mimi personal nimefanya naye, lakini niseme tu kwamba kwenye tasnia yetu sisi kama wanasheria wa Tanzania ni mtu ambaye ameweka mchango mkubwa sana. Mtakuja kugundua kwamba Benjamin William Mkapa alivyoichukua nchi baada ya uchaguzi wa mwaka 1995, wakati wa vyama vingi ulivyoanza 92, kuna mambo mengi sana alifanya. Naweza nikasema kwamba reformation, alifanya mageuzi makubwa sana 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 sana. Na wananchi natakiwa waelewe kwamba katika mageuzi yoyote ambayo yanatakika yafanyike kwenye nchi yote duniani, mifumo yote ambayo inafanyika hapa duniani, maana yake ni kwamba katika mifumo mizima hii lazima ifuate sheria, kanuni na utaratibu. Sasa ndugu Benjamin William Mkapa aliweza kuanzisha taasisi mbalimbali nyingi sana hapa nchini Tanzania. Aliweza kuweza kunasibisha, na kama watakuja kugundua watu wakati nchi anaichukua, wakati yeye anakuwa nchini kwetu Tanzania, na vitu ambavyo aliweza kumshawishi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, vitu vinne. Naweza nikasema kitu kimoja kwamba alikuwa anataka mahusiano ya Watanzania pamoja na ndugu zetu wa Scandinavian countries, Sweden, Denmark. Hizi nchi hazikuwa na mahusiano mazuri na Tanzania. Lakini sio hiyo tu, na kitu cha watu waelewe, World Bank pamoja na IMF, hizi zote zilikuwa haziko vizuri kipindi kabla ya yeye kufika. Sasa vitu ambavyo aliweza kumshawishi Rais Benjamin Rais Nyerere ili yeye aweze kuchukua fomu na kugombea urais ni hivyo kwamba atavifanya katika utawala wake. Sasa mtakuja kugundua tu wakati ameingia Benjamin William Mkapa, na transformation ni mojawapo aliyofanya ni ile ya adjustment. Adjustment ni kufanya privatization, yani kubinafsisha mali, yani serikali iache kufanya biashara. Ndio maana utakuja kugundua baada ya serikali tu kuacha biashara, sheria nyingi sana zilitungwa kwa ajili ya
Mimi kwa majina naitwa Henry Mwinuka, ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya mawakili ya Avis Legal ambayo ipo jijini Dar es Salaam. Katika ishu ya kuangalia mchango wa hayati rais wa awamu ya tatu mzee wetu Benjamin William Mkapa, hasa kwenye tasnia ya sheria, kwa kweli kuna mambo mengi tu ambayo ameyafanya ambayo sisi kama wanasheria tutamkumbuka. Lakini pia tukumbuke sisi wanasheria ni sehemu ya nchi. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni sehemu ya nchi, vitu ambavyo alikuwa anavifanya vingi sana ukiviangalia kwanza kwa mlengo wake vilikuwa haviwezekani kufanyika pasipo kutengeneza mazingira ya kisheria. Watu wanapaswa wafahamu kwamba uchumi wa nchi, maendeleo ya nchi hayawezi kwenda kama hakuna sheria ambazo zinatengeneza mazingira ya hayo maendeleo na huo uchumi kuweza kuelekea kwenye mwelekeo ambao serikali imekuwa imepanga kisera na kwa maana ya kimaono. Kwa hiyo unapozungumzia mageuzi yoyote aliyoyafanya, yoyote yale unayoyafahamu, aidha alianzisha taasisi au aliboresha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, lazima walienda kwenye sheria. Kwa maana yake ni lazima sheria ilifumuliwa, sheria ikabadilishwa au ikarekebishwa ili kuweka muundo sasa ambao una uwezo wa kutoa mwelekeo mzuri kwenye eneo husika.
Ama hakika kila nafsi itaonja mauti. Umetangulia shujaa wetu, uliyoyatenda ni alama ipaswayo kuigwa. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.